Waliosema vya kale ni dhahabu wala hawakukosea. Licha ya kupita kwa muda wake, lakini ni nani angeamini kwamba ndani ya kuta za jumba la kifalme kungelala kimya? Lamborghini ya ndoto ilikuwa mwaka 1975. Dunia ilipokuwa ikibadilika, mtu mmoja huko Italia alifanya ununuzi wa kipekee kununua gari la ndoto yake, Lamborghini Miura SV. Sauti yake ililia kwa ujasiri. Mwonekano wake ulikuwa ni sanaa ya chuma na mashine, na rangi yake ya kipekee iliangaza kama dhahabu iliyo hai, lakini haikufika barabarani. Mmiliki wake akaificha, akaifungia ndani ya jumba lake, akakata sehemu ya ukuta kuipenyeza, kisha akaifunika kama hazina ya kifalme iliyosubiri siku ya kuamshwa. Kwa miongo minne na mitano hakuna aliyeijua, hakuna aliyeisikia. Ilikuwa imetoweka mwaka 2024 baada ya kifo cha mmiliki wake. Familia yake ikafungua mlango wa historia na humo ilijitokeza, haijaguswa, haijabadilishwa, ikiwa bado katika hali ile ile ya kiwandani. Moja kati ya Miura mbili tu duniani zilizo na muonekano huu, na sasa dunia inapumua kwa mshangao, hazina hiyo ya Lamborghini inapatikana. Hadithi hii haituhusu tu gari la kifahari, ni hadithi ya muda, uvumilivu na uzuri wa kutunza jambo la thamani bila kuharakisha kulionyesha. Wengine huchukua hatua kwa kasi, lakini wengine kama huyu mmiliki wa Miura huchagua kimya, na sasa kimya hicho kinageuka muziki wa historia. Lamborghini Miura SV haikuwa tu gari, ilikuwa hadithi na neno. Hadithi hiyo imefufuka kama unavyoificha barua ya upendo kwa miaka mingi, halafu siku moja dunia ikaisoma kwa sauti. Kwa hiyo tukumbuke kuwa si kila kilichopotea ni hasara. Wengine hupoteza kwa muda ili washinde kwa historia. Na hii ni The Reminder, na makala hii imesomwa nami Rose Paul.